Karibuni watu wangu, welcome to today's video. It's another video that I need to talk about a very sensitive subject. And here today, I want to talk about why men leave their wives for side chicks ama they go for a second wife. It's surprising. But before then, let me invite you to subscribe to our YouTube channel if you haven't. And thank you if you are already a subscriber. We want to appreciate you for the love. So, katika video siku ya leo, ni nini ambaye inaweza fanya mwanaume awache good wife aende kwa side chick ama bibi ambaye anasema ni wa pili? So tumeona story ya Albanus na Kamacha na Mama Gift. Hii story imeshangaza watu wengi sana, what has happened and what has transpired. Na sio hawa tu peke yake, tumeona mpaka again kwa Director J, Pastor Ezekiel na Daniela na Rose. So na sio hiyo peke yake, hata huko kwa ule jamaa mwingine anaitwa Pastor Show, kuna mwingine anaitwa Pastor Matthew, wengi sana katika Kenya. Kuna Wanjiku Wainaina Show, ukiangalia huko all this, kuna the Pluto Show, ukiangalia hizi ma reality TV shows ziko Kenya and around the world. Kuna watu wengi sana ambaye mtu anaacha goat wife anaenda kwa side chick ama anaenda kwa anasema kuna another wife. This is what is happening with the Albanus. Albanus ameulizwa na baba yake kama Kamacha amemroga. Bibi yake, mama yake pia wamemuuliza the same thing. Watu wengi sana kwa mtandao wanasema Kamacha alimroga. Kuna mama ambaye sijui alikuja naye hapo akasema hajui Kamacha vizuri na akasema pale anapeleka Kamacha. There's a lot of things that are happening. But swali mimi ningependa tu kuuliza watu siku ya leo. Tafadhali guys, let us discuss this. Why is it that Albanus anataka kuacha goat wife, Mama Gift, mtu ambaye walipatana akiwa hana anything, wamefanya kazi for all this, wamekuwa pamoja katika hii miaka zote, wametafuta mali mpaka Mungu amewajalia, wamepata something, wako na a beautiful family. All of a sudden anataka kuacha huyu mwanamke na amechukuana na Kamacha, na Kamacha alikuwa side chick, story imetokea. All of a sudden sasa he's clearly stating that this is no longer a side chick, huyu ni bibi yake wa pili, na anataka kila mtu akubali na accept that is how it is. Of course the story is very different. Mimi there are two things ningependa tu kuangalia. What can cause a man to do vitu kama hizi? Either ni love potions. So hapa anaweza kuagree na watu vile wanasema ni love potions. Kamacha anaweza kuwa amefanyia huyu jamaa love potions, amempatia love potions, whatever people call voodoo, magic, whatever. Anaweza kuwa amemfanyia because these things are there. Amemfanyia haya mambo, and that this now spells that she's cast on this man are causing this man temporarily to actually, and I say the word temporarily because I believe with God all things are possible. Temporarily are blocking the eyes and the ears and the mindset of this man to focus on his family and to direct all the attention to Kamacha yeye mwenyewe. That is what spells and love potions na vitu kama hizo zinaweza kufanya. The second thing naweza kufikiria inaweza kuwa imemfanya hivi is, I know men sometimes, there's one thing that can cause a man to go crazy, and that is probably sex. So could Kamacha be doing something that is driving this man crazy sexually? Because I know tukifika ni pande huo sisi wanaume, we are weak. Upande huo wa sex, every man anaweza kuwa crazy. Hiyo kitu ambayo Mungu aliumba inaweza kuhumble a very huge big man na a very small woman, ina kuhumble. So Kamacha anaweza kuwa kuna kitu anafanyia huyu jamaa wakifika ni kwa kitanda, ambaye inafanya huyu jamaa anaacha bibi yake na watoto na familia ambayo ameunda for many years, ndio akakae kwa huyu mama. What is Kamacha giving this man kwa kitanda? Ni upendo gani anamshika? Kwani huyu jamaa huwa anamshikashika namna gani ama anamfanyia nini Kamacha? Kwani huwa ana kiss Albanus namna gani? Hii because hizo vitu mbili, because do you know guys why nimesema hivi? Kwa sababu Kamacha sio pesa ako naye. Kamacha is not rich. Kamacha hajasoma. Kamacha hawezi kusema eti she's a model, so eti she's a model, so she's so beautiful that.
Albanus want to be with her. Sasa eti nataka ni manake this woman is like quite so beautiful, so elegant, curvaceous and all that. Of course, Kamacha is beautiful in her own way, kwa sababu kila mtu will believe everybody is, every person is created by God beautiful and handsome and in their own way. But of course kuna wale watu wanaweza kusema, "Hey, huyu mwanamke ukimwangalia, she's like," yes. What happened to Samson with Delilah? That scenario hapo. David and Bathsheba, that's something like that. You see? So hawezi kusema eti Kamacha ako hiyo class ya Halle Berry. So if that is the case, Kamacha is not a business mogul. Sio eti ako na biashara mingi. Kamacha doesn't have anything that would cause Albanus to be attracted to Kamacha apart from kuwa ni mwanamke. So that's why I'm saying kama hizo vitu zingine because mtu anaweza kuwa attracted kwa sababu mtu ako na pesa, uone, "Hey, huyu dem anani provide financially, ananiangalia vizuri, anani keep, mimi ni mbaba wake, ameniweka." There are women that God has blessed wako na hiyo. Ama she's a woman of reputation, so anajulikana, she's a celebrity, so of course unataka kujilink na yeye ndio na wewe upate jina. That's not the case. She's not a billionaire. So the only thing that unaweza kuangalia hapo ambaye inaweza fanya huyu mtu aache bibi yake ambaye she, Kate is also very beautiful, amekuzalia, mmekuwa pamoja na yeye. The only thing that can cause you to do that is either umewekewa love spell na huyo mtu na anakutaka cha nguvu, and hizo love spells they will work temporarily. Alternatively, you are getting something that is driving you crazy from that woman, and you know probably you are not, you are blinded, you cannot get it from your wife. But if that is the case, Albanus, wacha nikukumbushe ya kwamba Mama Gift had everything and has everything that Kamacha has. The only thing that you have not done is you have chosen to go outside your marriage. You have it in your own house. It is there. It's not different. You just need to talk as husband and wife. So, tafadhalini wanaume hapo there, just before I end this video, do not be lied. Anything that mpango wa kando ako naye huko nje, hakuna kitu tofauti ako naye ile ambaye bibi yako hana, ama hakuna kitu mpango wa kando ako naye bwana yako hana. It is there in your house. You just need to go, mkae chini, muongee na bibi yako ama na bwana yako, mseme tufanye hivi na hivi na hivi, tuangalie hivi na hivi na hivi. Of course you have to remain in the laws of God. You can't go outside of the ways of God. And if that is what Kamacha is doing to Albanus, then hiyo ishindwe. Of course, I don't understand because I believe personally Albanus alikuwa na everything from a beautiful wife, a good family, a business, a home, a marriage, and he's ready to go. Kuna wanaume hata ukiwafanyia nini, hata ukiwapatia nini, hata kama ni sex ukiwapatia from juu ya hewa, they will still want something else, a side dish. Na sio wanaume peke yake, kuna hata wanawake wako namna hiyo. They will never be satisfied with what they have in their own bedroom, in their own home, in their own matrimonial bed. They will never be satisfied. Kuna watu design hiyo. I pray Albanus is not like that and other Albanus in Kenya and around the world. Tafadhalini, men, let us be satisfied. Let us work our own marriage and relationships and families so that we can do what God gave us, the desire to lead our families into the ways of God. Be a shepherd. Albanus, come back home. Nimeona leo katika video ya leo umeanza kurudi nyumbani. It's like you are starting to see that Kamacha, I think ni kama vitu hazina, I probably looks like wewe sasa umeanza kurudi nyumbani. Come back home and love God and love your family. Watu wangu, please subscribe to Safeguarding Watoto. Let us talk. Hebu tia comment zako hapo. Let us know unafikiria nini. Kuna love potions hapa, kuna spells ambaye huyu Albanus ametupiwa na Kamacha. Unafikiria ni anachapwa bumbuazi ama anapigwa butwaa ama anapelekwa into another place ikifika ni mambo ya mapenzi, ama what do you think? Is there anything else that could be affecting this man to cause him to choose a side chick or what he's calling now his second wife over his good wife? We don't know. Please tuambie, wacha tuongee. In the meantime, thank you guys very much, and I'll see you soon in my next video.